Kumekuwepo na baadhi ya vitu vingi, kumekuwepo na maajabu ya watu wengi, lakini popo hajawahi kuacha kuwashangaza watu. Mpaka leo kuna baadhi ya watu tayari wamegawanyika. Kuna wengine wanaamini popo ni mnyama na kuna wengine wanaamini popo ni ndege. Ni nini kimekaa ndani ya popo? Karibu sana katika makala nzuri ya kuweza kumfahamu popo. Miongoni mwa mamalia, popo ni wanyama waliogawanyika katika spishi nyingi sana miongoni mwao, ikiwa ni idadi kubwa ya pili baada ya spishi za wanyama jamii ya panya. Kutokana na kuwa na spishi nyingi tofauti tofauti pamoja na kufanya shughuli nyingi za maisha yao wakati wa usiku, watu wengi wamekuwa na uelewa mdogo kuhusu popo. Popo wanapatikana duniani kote isipokuwa maeneo ya ncha ya dunia ambapo huwa na baridi sana kipindi chote cha mwaka. Zipo sababu kadhaa za kisayansi zinazowatofautisha popo na ndege, ijapokuwa wote wanaweza kupaa. Tofauti na kuzaa, kunyonyesha, kuwa na damu moto, meno pamoja na nywele, popo anatofautiana na ndege kwenye vipengele vingi sana. Kipengele cha kwanza, mabawa tofauti na viumbe wengine. Mabawa ya ndege huwa ni mfano wa miguu ya mbele iliyo mifupi ikifunikwa na nyama ya manyoya ambayo huwasaidia ndege kupaa kwenda mbele na kuelea angani. Mabawa ya ndege pia hufanya kazi kwa mfanano, yaani kwa uelekeo mmoja kwa wakati mmoja. Kwa upande wa popo, mabawa yao huwa ni mfano wa ngozi nyembamba kama karatasi ambayo inaunganika tokea kwenye miguu ya mbele hadi mkiani. Mabawa ya popo pia huweza kufanya kazi kipekee, ikimaanisha sio lazima yafanye kazi kwa mfanano kwa wakati mmoja, na kila bawa linaweza kuelekea upande tofauti. Hali hii huwafanya popo kuwa na uwezo wa kupaa kwa kasi ya hadi kilomita 80 kwa saa na kukata kona za haraka sana. Popo pia wana uwezo wa kuruka kwenye mstari usionyooka na huweza kupita hata kwenye uwazi mdogo sana kwa kasi bila kujigonga, ambapo uwezo huo ndege wengine hawana. Ubongo usioweza kuchunguzwa kwa urahisi. Bado ubongo wa popo umekuwa ni kitendawili kwa wanasayansi wengi sana, kwani popo huwaza tofauti sana na viumbe wengi. Katika uchunguzi, ndege huamka asubuhi na huwa na muda wa kutafuta chakula, kupumzika, kukutana na ndege wengine na kutoana wadudu. Hali ni tofauti kwa popo, kwani popo anaweza kufanya vitendo tofauti kwa muda mfupi sana. Ndani ya dakika chache, popo anaweza kuwa ameamka na kuwinda wadudu kadhaa. Amekuwa na wenza kisha kurudi kulala na kufanya hivyo tena mara kadhaa. Umri wa kuishi. Jamii nyingi za popo zinaweza kuishi kwa umri mrefu kuliko ndege wengi. Kwa wastani popo huishi kati ya miaka 10 mpaka 20, huku popo mwenye umri mkubwa zaidi akirekodiwa kuwa na miaka 41. Leo tukwambie pia faida zake. Popo hupunguza wadudu waharibifu kusikokuwa na madhara. Uchunguzi wa kitaalamu unaonyesha popo wanaokula wadudu huweza kuwinda kati ya wadudu 1000 hadi 4000 kwa usiku mmoja. Idadi ya wadudu wanaoweza kuwawinda kwa usiku hutegemea ukubwa wa wadudu, ukubwa wa popo au kama popo ananyonyesha. Popo huwinda wadudu waharibifu wa mazao shambani na hupunguza hasara kwa wakulima, ambapo pia huondoa uhitaji wa kemikali za sumu ili kuua wadudu hao. Popo huweza kuwinda wadudu waletao magonjwa kama mbu, ambapo huweza kuwinda wadudu wa aina hiyo kwa wingi sana kutokana na wadudu hao kuwa wadogo. Takwimu zinaonyesha kila mwaka popo huokoa mabilioni ya dola katika sekta ya kilimo duniani, ambapo hufanya kazi ya kusaidia wakulima kupata mavuno kwa njia salama. Faida za kitabibu na kitafiti. Popo wameonekana ni viumbe ambao miili yao inaweza kubeba virusi vya magonjwa mbalimbali kama vile uviko 19, yani COVID-19 na Marburg bila kuwaletea madhara wao wenyewe. Hii imepelekea watafiti kuwatumia popo mara nyingi wawapo maabara kujifunza namna miili yao inaweza kuishi na magonjwa hayo bila shida, ili waweze kutengeneza dawa za kinga kwa binadamu. Popo pia hutumika katika majaribio mbalimbali ya kitabibu kama kujaribu matumizi ya dawa mpya ambapo ni ngumu kuanza kuijaribu moja kwa moja kwa binadamu bila kujua kama inaweza kuleta madhara. Baadhi ya jamii za hasa wale wala matunda na asali husaidia sana kwenye kuchavusha maua na kusambaza mbegu za mimea. Uchavushaji hutokea pale ambapo popo wanagusana na sehemu ya kiume au ua iitwayo chavua, kwa Kiingereza ni pollen au anther, ambao inabaki mwilini mwao pale wanapokuwa wanatafuta asali au chavua kwa ajili ya kula. Popo hutua kwenye ua lingine na kukutanisha ile chavua na sehemu ya kike ya ua, yani stigma, na kusaidia shughuli nzima ya uchavushaji. Mimea ambayo popo huchavusha ni pamoja na jamii ya ndizi za Asia, mimea ya agave kutengeneza vilevi, kokoa, mipera, makaratusi na miembe. Popo pia hula matunda na kumeza mbegu, huku mfumo wao wa umeng'enyaji ukishindwa kuchakata mbegu hizo na kupelekea mbegu hizo kutoka zikiwa bado nzima kwenye kinyesi. Hii husaidia mbegu za mimea hiyo kuota tena. Na popo wanaweza kusafirisha mbegu hizo kwa umbali wa kilomita 75 na kusaidia mimea ya asili kuendelea kuishi. Popo husaidia upatikanaji wa mbolea. Sehemu ambapo popo hutumia kama makazi kwa muda mrefu huweza kusaidia upatikanaji wa mbolea kutokana na mkusanyiko wa kinyesi chao. Mbolea hiyo huweza kutumika kwenye shughuli za kilimo ili kuongeza rutuba ardhini. Lakini kumbuka pia, popo ni kitoweo. Zipo baadhi ya jamii huwatumia popo kama kitoweo chao binafsi au cha wanyama wanaowafuga. Jamii hizo huwinda popo kutumia mitego au silaha mahususi kwa jamii hizo na kujipatia kitoweo. Jamii hizi zina fikra tofauti na jamii nyingi za watu ambao huogopa hata kukutana au kuwashika popo. Kwa miaka mingi, popo wamekuwa wakiishi karibu na mazingira ya binadamu na kumekuwa na mitazamo mbalimbali juu ya popo. Miongoni mwa mitazamo hiyo kumhusisha popo na magonjwa. Pengine hili ni miongoni mwa taswira iliyoenea zaidi duniani baada ya kutokea kwa mlipuko wa Uviko 19 huko nchini China, huku popo wakitajwa kuwa ndiyo chanzo cha mlipuko huo. Magonjwa mengine ni kama kichaa cha mbwa, rabies, na ugonjwa wa Marburg kama ambavyo nilivyotangulia kueleza hapo awali. Popo huweza kubeba magonjwa na virusi ambavyo vinaweza kuwa na hatari kwa binadamu, lakini bado hakuna uhakika wa 100% kuwa ndio walikuwa chanzo cha mlipuko wa Uviko 19. Viumbe wachafu na wasumbufu. Ni ukweli usiopingika kwamba rahisi kugundua sehemu wanapolala popo kutokana na kuwa na harufu kali ya vinyesi vyao pamoja na sauti zao kali. Hali hiyo imefanya watu wengi kuwaona popo kuwa kero, hasa wanapokuwa kwenye makazi ya binadamu. Zipo jamii pia barani Afrika zinaamini kuwa mtu anaweza kupata upofu endapo popo atamwangushia haja ndogo machoni, ili hali jambo hilo kutokuwa na uthibitisho wa kisayansi. Jamii kadhaa duniani humuhusisha popo na mikosi au viumbe vyenye nguvu za giza. Hii ni kutokana na muonekano wa popo na shughuli za maisha yao kuwa za usiku zaidi, pamoja na popo kuwa na tabia au sifa ambazo ni tofauti na viumbe wengine wote. Nchini Tanzania, popo pia wamewahi kuhusishwa na mambo ya kishirikina, hasa kwenye mikoa ya Pwani ambapo roho iliyosomeka kuwa ya kichawi, yani jini, iliyoaminika kuwaingia watu kimwili bila ridhaa yao wakati wa usiku ilipewa jina la popo bawa. Hili limepelekea kujenga chuki au hofu dhidi ya wanyama jamii ya popo pindi wanapowaona. Wengine wamekuwa naamini kwamba popo ni viumbe wanyonya damu, yani vampire. Hii ni taswira iliyojengwa miongoni mwa jamii nyingi duniani, hasa upande wa nchi za Magharibi na baadhi ya nchi za Afrika. Taswira hii imekolezwa zaidi na baadhi ya tamthilia hasa za Magharibi, yani Hollywood, ambapo popo wamekuwa wakionyeshwa kuwa ni viumbe hatari wanaonyonya damu. Uhalisia wa taswira hii ni kwamba zipo jamii za popo zinazonyonya damu ambazo hupatikana Amerika ya Kati na Amerika Kusini, lakini ni nadra sana kuwa na madhara kwa binadamu, kwani hunyonya damu ya wanyama zaidi. Licha ya kuwa na mitazamo tofauti juu ya popo, ukweli usiopingika ni kwamba wana faida kubwa katika mazingira ya ekolojia ya dunia. Takwimu za kitafiti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa popo wanapungua kwa kiwango kikubwa katika maeneo yote ambayo yamefanyiwa utafiti.
Kupungua huku kwa kasi kunachagizwa na kupotea kwa mazingira rafiki kwao, hasa uoto wa asili ambamo baadhi ya jamii huishi humo. Binadamu pia katika maeneo mengi duniani huonekana kwa bugudhi popo na kuwaua kwa makusudi pale ambapo wanafanya makazi karibu na maeneo ya binadamu. Sababu kubwa za binadamu kwa bugudhi ni kama nilivyozisema hapo awali, ikiwemo imani ya kishirikina, kuwaona ni wachafuzi, kuwafanya kitoweo au kuwaona wanaleta magonjwa na uharibifu mashambani mbali na binadamu. Popo pia huwindwa na ndege wala nyama kama bundi na tai. Uhalisia ni kwamba maisha ya binadamu na baadhi ya viumbe wengine huenda akawa na changamoto sana, ambapo popo watatoweka, idadi ya wadudu waharibifu na waletao magonjwa itaongezeka kwa kasi mno, huku pia ueneaji wa miti ya asili ya matunda katika maeneo mbalimbali utaathirika. Idadi ya wadudu waharibifu na waletao magonjwa itaongezeka kwa kasi mno, huku pia ueneaji wa miti ya asili ya matunda katika maeneo mbalimbali utaathirika. Inawezekana ile imani uliokuwa nayo juu ya popo sasa inaweza ikafunguka baada ya kusikia hii makala ambayo nimeweza kukusimulia, na tayari umekwisha kupata kujua popo yupo kwenye kundi gani. Yale maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza juu ya popo, nafahamu utakuwa tayari umejua. Na kushukuru sana kwa kusikiliza na kufuatilia YouTube channel yangu, andika KELLY TV. Hapo unaenda ka subscribe, ka like na ku comment, lakini usisahau kutana notification ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata habari zote ambazo naziweka hapa.